Hujambo na karibu kwenye Nipashe Wikendi na Anne Seneyia. Ni Jumapili ya mwezi wa 5 mwaka wa 2026 na hizi ndizo habari za sasa. Muhtasari. Wakenya wakabiliwa na makali ya maisha baada ya kupanda kwa bei ya mafuta. Shule za umma zapata ufadhili wa mabilioni kutoka serikalini. Hofu yazidi kuhusu ongezeko la mimba za utotoni na wanafunzi kuacha shule. Marekani na China waanza kuzungumza na mazungumzo mazito kuhusu biashara na teknolojia duniani. China yafungua milango zaidi ya biashara kwa mataifa ya Afrika. Karibu. Bei ya mafuta imeongezeka tena nchini Kenya huku wananchi wakitarajia kupanda kwa gharama za usafiri na bidhaa muhimu sokoni. Huku Wizara wa Elimu imesema zaidi ya shilingi bilioni 23 zimetolewa kusaidia shughuli za masomo katika shule za umma muhula huu. Ripoti mpya zinaonyesha kuongezeka kwa visa vya wanafunzi wa kike kuacha shule kutokana na mimba za mapema. Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Jinping wameahidi kuimarisha ushirikiano licha ya utofauti zinazoendelea kati ya mataifa hayo mawili. China yafungua milango zaidi ya biashara kwa mataifa ya Afrika. Hatua hiyo inatarajiwa kuongeza nafasi za biashara na ukuaji wa uchumi wa nchi zingine nyingi za Afrika. Na hizo ndizo habari za sasa. Asante kwa kuungana nami. Mimi ni Anne Seneyia kwenye Nipashe Wikendi.